Vita inaonekana kubwa sana kati ya HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz, ambapo tunaona wawili hawa leo kila mmoja akitoa kionjo chake kwa wakati wake, na tunaona kwa upande mwingine HARMONIZE amejitahidi kutoa kipande ama kionjo cha wimbo mpya ambacho tunaona kimepokelewa kwa mikono miwili. Lakini pia nikukumbushe tu hata kwa upande wa DIAMOND Platnumz inaonekana ameweza kuweka rekodi kwenye upande wa TikTok, na tunaona watu wanazidi kufanya challenge, na tunaona katika posti aliyoposti kupitia Insta story yake kwamba nyimbo mpya nani inaonekana kufikisha posti 10,000. So tunaona kwa upande mwingine baada ya kufanya hivyo tunaona HARMONIZE naye pia jioni ya leo inaonekana amechachuka, amekasirika, na inaonekana ngoma hii inakuja kutoka. Nyimbo inayokwenda kwa jina la Friendzone inaonekana imetoka na haijatoka rasmi kama official kama nyimbo nyingine zinazotoka katika upande wa YouTube, lakini tunaona tayari anajitahidi kuja kutoa ladha kwa mashabiki zake, na kwa namna moja inaonekana hataki kuwaangusha kwa namna yote ile, au vipi bana? Sasa basi ukifuatilia vizuri ngoma iliyopita Kidedea, tunaona ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri, na kwa upande mwingine HARMONIZE amejitahidi ndani ya siku 13 ina viewers 900,000. Kwa bahati mbaya haijafikisha viewers milioni 1. Huku tukiangalia kwa upande wa DIAMOND Platnumz, ngoma yake ya Msumari, ngoma kali kabisa. Tunaona ametoa official lyrics ilikuwa ni One Day au Subana, na tunaona kwa upande mwingine inaonyesha ni jinsi gani Diamond bado hajachuja, ambapo tunaona Msumari kwa video alitoa siku 10 na jumla ya viewers milioni 2.5, lakini pia tunaona ikafata instrumental pamoja na lyric. Kwa hiyo kwa upande wa HARMONIZE inaonekana sasa hivi amefocus zaidi kwa ajili ya kuweza kuwapa mashabiki zake burudani. Nikukumbushe tu ni kwamba huu ni mwaka wa vita na huu ni mwezi ambao ni bandika bandua. Pande zote mbili zinaonekana kila mtu ana vibao vya kutosha viko ndani. Kumbuka Diamond amesema mwezi huu wa 10 utakuwa ni mwezi wa kukata na shoka, yani hakuna kupoa. Yani maana yake ni kwamba vitatoka vibao vya kutosha na vibao hivyo ni kwa ajili ya mashabiki zake, huku HARMONIZE akijielekeza zaidi kwenye albamu yake mpya inaenda kwa jina la 31, na hii ni traki namba 8, ngoma kali sana. Na ukifuatilia ngoma mpya ya HARMONIZE, ukisikiliza zile naweza kusema kwamba vile vionjo inaonyesha ni jinsi gani ngoma hii inaonekana kuja kuleta ukakasi kwa mashabiki. Kwanza kabisa ni kama ni pure bongo flavor, ni pure bongo flavor, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kuteka hisia katika upande wa au si bwana, upande wa mashabiki zake, kwa sababu tunajua kuna namna moja ama nyingine ili uweze kufanya vizuri siku zote lazima utengeneze story, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Diamond ameelekeza nguvu yake katika upande wa mapenzi kidogo, lakini HARMONIZE ameingia zaidi katika storytelling, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni kuelezea tu kitu kimoja ni kwamba anajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza kitu kikubwa, au sio bana? Na mwaka huu maana yake ni kwamba tutaona nani mkali, kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona upande wa HARMONIZE amejitahidi na huu ndo wimbo mpya. Sasa basi tunaona ni kama HARMONIZE ameonekana kutuonyesha unyonge kabisa kwa bosi wake wa zamani DIAMOND Platnumz. Maana yake ni kwamba ilitegemewa kwamba pengine Diamond alivyotoa kionjo basi mji mzima utakauka na hakuna kitakachoendelea, lakini hapo hapo tunaona HARMONIZE siku ile inaonekana haijapita kabisa, na yeye ameona kabisa kwamba haiwezekani, lazima aweze kudondosha chupa. Kwa hiyo inaonekana kila mtu ameonekana kutoa kionjo. Kwa hiyo inawezekana endapo Diamond atatangulia kutoa ngoma, basi tutegemee pia HARMONIZE naye pia kuweza kudondosha ngoma hii pia.
Yaani maana yake kama ataanza Diamond au ataanza yoyote, inaonekana atatangulia, basi inaonekana anaweza akatoa naye pia ngoma. Kwa hiyo tunaona ni mwendo tu wa kupandishiana. Kumbuka wakati anatoa Kidedea, Diamond ni kama aliona Kidedea alafu then akampandishia video ya Msumari. Alipompandishia tu video ya Msumari tunaona kama upepo ukapotea fulani hivi, na ulivyopotea ule upepo tunaona mambo mengine yakaendelea, ndio akafuata instrumental, lakini pia akafuata lyric. Kwa hiyo sasa hivi atakayejichanganya, yani nazungumza kitu kimoja ni kwamba kati ya Diamond na Harmonize atakayejichanganya akajichanganya kutoa ngoma mapema kabla ya mwenzake, basi maana yake ni kwamba itakuja kufunika kabisa. Itakuja kufunika na kufunikwa na ngoma ya mwenzake, au vipi bana? Kwa namna moja ama nyingine ninachokiona ni kwamba kwa upande mwingine Harmonize ni kwamba alikuwa hajui kinachokuja kutokea, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna fitna ambazo zinaendelea za chini kwa chini ambazo inaonekana zinafanywa kwa upande wa pili wa WCB au vipi bana, na inasemekana kwamba kuna wengine pia wamejiunga kwa ajili ya kumshusha Harmonize, ikiwemo Mbosso, inasemekana kwamba kuna Marioo, kuna Zuchu, kwamba yani kila anachokifanya basi na wenyewe wanampandishia. Kwa hiyo sasa hivi tunaona pia Harmonize akaona hapana, isiwe kesi, aweze kumpandishia pia Diamond. Kwa hiyo maana yake amempandishia Diamond ngoma, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni vita ndio imeanza. Kumbuka hawa wawili wanachuana sana katika trending za YouTube huko namba 1 na namba 2. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee sasa hivi kuna battle nyingine. Kwanza kuna battle nyingine ya Grammy, nitakuja kuizungumzia hapa. Ambapo inaonekana Harmonize amefanya vitu vikubwa sana, lakini kingine ni kwamba ukiachilia mbali na mambo ya matuzo na Grammy na vitu kama hivyo, inaonekana kila mtu akitafuta chaka lake la kutoboa, au sio bana? Ni nani ambaye atafanya vizuri zaidi ya mwenzake? Mwaka huu 2025 umekuwa ni mwaka wa mashindano sana, au sio bana? Na nikukumbushe tu ni kwamba albamu hii ambayo Harmonize inaenda kutoka ya 31, ya 31, inaenda kwa jina la 31, ilitakiwa itoke tangu Agasti, lakini kwa bahati mbaya kuna vitu ambavyo havikukaa sawa. Kwa hiyo inaonekana wamesogeza siku mbele. Kwa hiyo na imani kutakuwepo na album kwa siku zijazo, na hiyo album kwa namna moja ama nyingine itakuja na vibao vya kutosha. Kwa hiyo sasa ameelezea kwamba ametoa track namba 8. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingine achane zilizotoka, kuna ngoma nyingine nyingi kwenye album bado hazijatoka. Kwa hiyo tutakuja kupata album bomba kabisa. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.